Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu, watazamaji wetu wema, baada ya kutoa shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapa mbele yetu tunacho kitabu cha Bulughul Maram ambacho tulikianza mwanzo kabisa. Sasa leo tunaendelea tulipoishia. Tuliishia hadithi ya 7. Sasa leo tunaendelea hadithi ya 8 ambayo inasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tuhuru inai ahadikum, kutoharika kwa chombo cha moja wenu, idha walagha fihi alkalbu, anapoingiza ulimi wake kwenye chombo hicho mbwa, ayaghsilahu sab'a marrat, akioshe mara saba. Hii ndiyo hadithi ambayo leo tunaendelea nayo, ambayo hadithi hii leo itatufunza jinsi ya kutoharisha chombo ambacho kimelambwa na mbwa, kwamba tuhuru inai ahadikum, kutoharika kwa chombo cha moja wenu, idha walagha fihi alkalbu, anapoingiza ulimi wake kwenye chombo hicho mbwa, bimaana ya kwamba mbwa amekuta chombo akakiingiza, akaingiza ulimi wake ndani ya kile chombo yule mbwa, ayaghsilahu sab'a marrat, ni akioshe mara saba. Kama uliacha chombo chako nje au mbwa akaingia ndani ya nyumba yako akakuta chombo akakilamba akaingiza ulimi wake ndani ya kile chombo, basi kile chombo wewe hauruhusiwi kukitumia isipokuwa mpaka ukioshe mara saba, ndio ufanyaje, uruhusiwe kukitumia. Ulahunna biturab, moja katika hizo mara saba maji yachanganywe na mchanga. Yaani katika kule kuyosha kile chombo mara saba, mojawapo katika yale makosho saba yatakiwa ukioshe na mchanga, yale maji yachanganye na mchanga, ndiyo uwe kiwe kimetoharika kile chombo. Kwa kama mbwa atakuwa amelamba chombo cha mtu yeyote yule, hairuhusiwi katika sheria kukitumia kile chombo mpaka ukioshe mara saba. Na katika uoshaji wake lazima moja katika yale makosho saba ulichanganye na mchanga. Akhrajahu Muslim wa fi lafdhin lahu, na katika tamko la al-Imam Muslim, falyariquhu, kilicho kwenye chombo hicho akimwage. Kama ule mbwa alilamba akaacha udenda udenda kwenye kile chombo, basi mwaga halafu uoshe. Walitirmidhi, na kwa mapokezi ya al-Imam Tirmidhi, ukhrahunna au ulahunna biturab, bimaana lile la kwanza utaliweka kwa mchanga au la mwisho. Kwa utaangalia umeweka la mwisho ndio la mchanga au la kwanza ndio la mchanga. Hayo sasa ni maamuzi yako wewe ambaye utafanyaje, utaosha kile chombo. Kwa utaangalia uweke mwishoni lile kosho la ambalo linatakiwa lichanganywe na mchanga, utaangalia uweke mwishoni au uweke kosho la kwanza kabisa ndio uanze na mchanga. Lakini shida katika yale makosho saba lazima mojawapo lichanganywe na nini? Na mchanga, ndio kile chombo kiwe kimetoharika. Usije ukajua kwamba kwa mfano hai, tutolee mfano kwamba mvua imenyesha, sasa kile chombo ambacho kimelambwa na mbwa kikapita katika makorongo saba, hasa je, kile chombo kinafaa kutumika? Bado hakifai kutumika kwa sababu kosho la mchanga halijapatikana. Kwa lazima katika yale makosho saba kosho la mchanga lipatikane, ndiyo kile chombo kiwe kinafaa kutumia katika sheria. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fil hirra, alisema Mtume kuhusu paka. Alisema nini Mtume kuhusu paka? Innaha laysat binajasin, paka si najisi. Mtume alisema kuhusiana na masala ya paka hawa ambao tunaishi nao kwamba bana, innaha laysat binajasin, paka sio najisi. Kwa sababu gani paka sio najisi? Innama hiya minatawafina alaikum, Paka ni katika wale mnaoishi nao. Usije ukasema kwamba paka ni najisi. Hapana, paka sio najisi. Kwa sababu gani paka sio najisi? Kwa sababu paka tunaishi nao majumbani kwetu. Kwa paka hata kama akalamba chombo sio najisi, kwa sababu paka tunaishi nao katika majumba yetu. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala jaa arabiyun, alikuja bedui moja, fabala fi taifati almasjid, akakojoa pembeni ya msikiti. Bedui mmoja alikuja akakuta Mtume na maswahaba zake wamekaa msikitini, akakojoa pembeni ya msikiti. Fazajarahu nnasu, watu wakamkemea. Imani ya kwamba wale maswahaba walivyoona yule bedui anakojoa pembeni ya msikiti wakaanza kumkemea. Basi Mtume fanahahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawakataza baada ya kuona wale maswahaba wanamkemea yule bedui kwamba bwana acha ukojoa hapa. Mtume akatumia hikma ya kumkataza wale maswahaba kwamba muacheni amalize haja yake kwanza. Falamma qada baulahu, alipomaliza kukojoa, amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma'i, Mtume aliamuru iletwe ndoo ya maji. Kwa maana ya kwamba yule bedui alipomaliza kukojoa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliamuru kwamba bana, leteni ndoo ya maji. Fa uhrika alaihi, ikamwagiwa pale palipo na mkojo. Ile ndoo ambayo aliagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iletwe, ikamwagiwa pale ambapo yule bedui alifanyaje? Alikojoa. Sasa katika hadithi hii kuna kama vitu vinne tunajifunza. Katika hadithi hii tunajifunza mengi. Moja katika hayo mengi ambayo tunajifunza katika hadithi hii ni namna ya ufikishaji wa ujumbe, panahitaji busara. Mtume hakumkemea yule, alisema maswahaba wamwache yule bedui. Kwa sababu gani? Mtume ni mtu ambaye anafikisha ujumbe. Kwa mtu yeyote katika ufikishaji wa ujumbe lazima afanyaje? Atumie busara. Ndiyo hadithi hii inatuonyesha kwamba Mtume alitumia busara kwa yule bedui kwamba muacheni, msimkemee, kwa sababu katika ufikishaji wa ujumbe kunataka busara. Usiwe mkorofi, unatakiwa uwe na busara ili mtu akuelewe ukiwa unafikisha ujumbe. La pili ambalo tunajifunza katika hadithi hii ni kuonyesha kwamba mkojo unatoharishwa kwa maji. Mtu kama atakojoa sehemu, ile sehemu ili itoharike, basi utumie nini? Utumie maji. Ndiyo hadithi hii inatufunza kitu hicho kwamba mkojo unatoharishwa kwa kutumia maji. Jambo la tatu ambalo tunajifunza katika hadithi hii ni hikma, kwamba hikma inatakiwa sana kwa kiongozi katika kuamuru wema na kukataza maovu. Hikma yatakiwa sana katika kwa kiongozi ambaye kiongozi huyo anaamuru wema pia anakataza maovu, anatakiwa awe na hikma. Hadithi hii ndiyo inatufunza vitu hivi vitatu. Inatufunza vitu vingi sana, lakini katika vitu hivyo tukataja vitu vitatu, ambacho kitu cha kwanza ni kuonyesha kwamba busara, kwamba namna ya ufikishaji ujumbe kunataka busara. Ukiwa unafikisha ujumbe kwa watu, takiwa utumie sana busara. Cha pili tukasema kwamba hadithi hii inatufunza kwamba mkojo unatoharishwa kwa kutumia maji. Jambo la tatu ambalo tumelieleza katika hadithi hii kuonyesha kwamba hikma yatakiwa sana kwa kiongozi katika wakati ambao atakuwa yule kiongozi anaamuru wema pia anakataza maovu, yatakiwa sana atumie hikma kwa mujibu wa hadithi hii. Ndiyo Mtume hapa uliona alitumia vitu vyote hivi vitatu, alitumia busara, alitumia hikma, pia ule mkojo ulitoharishwa kwa kutumia maji. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uhillat lana maitatani, tumehalalishiwa Tumehalalishiwa vitu viwili vilivyokufa bila kuchinjwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba uhillat lana maitatani, tumehalalishiwa vitu viwili vilivyokufa bila ya kuchinjwa. Wadamani, na damu aina mbili. Yaani kuna vitu viwili ambavyo tumehalalishiwa sisi Waislamu kula hata kama havijachinjwa. Pia na damu mbili tumehalalishiwa kula sisi Waislamu. Hasa vitu hivyo ni vipi? Fa amal maitatani, ama vitu viwili ambavyo tumehalalishiwa sisi Waislamu kula bila kuchinjwa, faljarad, nzige, walhut, na samaki. Nzige hata kama umemkuta amekufa hajachinjwa ni halali kula. Pia samaki sio achinjwe. Samaki hata kama haikuchinjwa, samaki analiwa hata kama amekufa mwenyewe. Sio kasema samaki naye anachinjwa. Samaki hachinjwi. Samaki hata kama umemkuta samaki amekufa, wewe Muislamu ni halali kula, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema uhillat lana maitatani, tumehalalishiwa vitu viwili vilivyokufa bila ya kuchinjwa. Vitu hivyo ni aljarad na alhut, kwamba nzige na samaki. Hivi viwili hata kama havijakufa, basi sisi Waislamu ni halali kula, kwa sababu tumehalalishiwa, sio lazima vichinjwe. Wa amma damani, na ama damu aina mbili ambazo Waislamu wamehalalishiwa kula, falkabidu, ini, watihal, na wengu, au wengine wanasema bandama. Damu mbili ambazo Waislamu wamehalalishiwa kula ni alkabid na atihal, ini na wengu, lakini wengine wanasema ni bandama, lakini yote hiyo hiyo ni Kiswahili tu kimetofautiana, lakini maana ni moja, kwamba ini ni halali kula, pia bandama ni halali kula. Sio kasema bandama sio halali kula au wengu sio halali kula, ni halali kula, sababu Mtume kashasema uhillat lana maitatani wadamani aljarad walhut. Pia adamani ni nini? Ni alkabidu watihal, ini na wengu ni halali kula kwa Waislamu. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi dha'fu. Hadithi ndio utajua maana ya dha'fu. Hadithi ya dha'fu ni nini? Soma, usome mustalah alhadithi ndio itakuelezea kwa ufafanuzi zaidi masala ya dha'fu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, pindi akitumbukia nzi kwenye kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmisuhu, ni amzamishe. Falyaghmisuhu, ni amzamishe, thumma liyanza'ah, kisha amtoe. Kama umeweka kinywaji chako sasa, katika kile kinywaji nzi ikaja ikaangukia katika kile kinywaji, basi yule nzi usimtoe kwanza, mzamishe. Mzamishe kama aliingia nusu, mzamishe moja kwa moja, alafu ndio fanyaje? Ndio mtoe. Kwa sababu gani Mtume aseme kwamba idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu, aseme kwamba atolewe, akasema kwamba azamishwe ndio atolewe. Fa inna fi ahadi janahaihi daa, kwani katika moja ya mbawa zake kuna ugonjwa. Katika moja ya mbawa za yule nzi kuna ugonjwa. Yaani nzi ana mbawa mbili. Sasa katika zile mbawa zake mbili, moja kati ya zile mbawa mbili kuna ugonjwa. Wa fil akhari shifaa, na kwenye ubawa wake mwingine kuna tiba. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba nzi akiingia katika kinywaji, basi kabla hujamtoa mzamishe kwanza, kwa sababu katika wale zile mbawa zake mbili, moja ya zile mbawa mbili kuna moja ya ugonjwa na moja ya shifaa, bi maana nyingine ya nini? Ya tiba. Kwa kama aliingia na alitumia ule ubawa wake wa ugonjwa kuingia katika kile kinywaji ili wewe upate madhara, basi ule ubawa mwingine pale utakapomzamisha, ule ubawa mwingine utaleta tiba. Kwa sababu ukiangalia nzi anajilinda kwa kutumia ubawa wake wa wenye ugonjwa. Nzi akienda sehemu kama atakatue sehemu au kwenye kitu, Anatumia sana mara nyingi ubawa wake ambao una ugonjwa, ndio ambao anatumia sana kujilinda nao. Ndio maana Mtume akasema kwamba nzi akiingia katika kinywaji cha mmoja wenu, sio chombo, ni kinywaji, sio kusema hata chombo pia, kinywaji. Kama nzi ataingia katika kinywaji cha mmoja wenu, basi mzamishe ndani kabisa, halafu ndiyo mtoe. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Daud wazada, akapokea nyongeza, wa innahu yattaqi bijanahihi alladhi fihi daa. Yale maelezo ambayo tumeyatoa kwamba nzi anajilinda sana kwa kutumia ubawa wake wa kulia, ule ubawa wake ambao una ugonjwa. Mtume pia akaeleza kwamba wa innahu yattaqi bijanahaihi alladhi fihi daa, nzi hujilinda na ubawa wake, nzi hujilinda na bawa lake lililo na ugonjwa. Nzi akienda sehemu hujilinda sana na bawa lake lile ambalo lina ugonjwa. Huwa hatumii sana ule ambao una tiba, anatumia sana ule ambao una ugonjwa. Kwa ndo Mtume akashauri kwamba nzi akiingia kwenye kinywaji cha mmoja wenu, basi amzamishe kabisa, kwa sababu ubawa wake mwingine una ugonjwa na mwingine una tiba, kwa sababu nzi hujilinda sana kwa kutumia ubawa wake wenye dawa, wenye ugonjwa. Wa an Abi Waqid Al-Laythi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma quti'a min al-bahima, chochote kilichokatwa kwenye mnyama, wa hiya hayyatun, na mnyama huyo akiwa hai, fahuwa mayitun, basi hicho kinapo kicho fahuwa mayitun, basi hicho kinapewa hukumu ya mzoga wa mnyama huyo. Chochote ambacho kimekatwa katika mnyama, yani kwamba yule mnyama, mfano hai mnyama anatembea au una mifugo yako. Sasa mfugo mmoja kwa umenenepa sana, ukasema mfugo wangu bwana huu umenenepa sana, hapa nikate kipande kidogo nile nionje ladha yake, nisije nikafa halafu nikawa hii ladha ya huyu mnyama kutokana na alivyonenepa sijaionja. Basi kile ambacho kitakatwa katika yule mnyama hali ya kuwa yule mnyama bado yupo hai, kinapewa hukumu ya mzoga, bi maana ni haramu kula. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa hasana wal lafdhu lahu, tamko hilo kalipokea yeye Abu Daud. Tamko hili la hadithi hii amelipokea al-Imam Abu Daud. Kwa hiyo chochote ambacho kitakatwa katika mnyama ambaye yupo hai, basi kinapewa hukumu ya mzoga. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.